Innahu rajul, si huyo unayemsemea wewe, bali ni yule anafunga, anatoa sadaka, anaswali, wa yakhafu alla yutaqabbala minhu, na ana hofu, anaogopa zisije zikakataliwa amali zake anazozifanya. Lakini leo hii tukimaliza kuswali, alhamdulillah, tunafurahi. Hatujui ibada zetu tumepigwa nazo za uso, hatujui swala zetu zimetundikwa juu. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu wa ardah anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqul Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba mtume wa Allah alikuwa akikithirisha. Maana ya kukithirisha ina maana si kitu anakisema mara moja, bal kana yughariruha miraran wa miraran, bali alikuwa akilikariri neno hili mara kwa mara, Allahumma ya muqallib alqulub, ewe Allah ambaye unazigeuza geuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Huyu ni mtume wa Allah ambaye ameteremshiwa Qur'an, anateremshiwa wahi kutoka mbinguni. Yakhafu ala dini, anaogopa kuhusiana na dini yake. Je, mimi na wewe? Huyu mtume wa Allah anaogopa Allah asije akaugeuza moyo wake akaenda pabaya. Lakini mimi na wewe tunaishi kwa amani. Tumejiaminisha vipi na adhabu za Allah tabaraka wa taala? Tunayakini kwamba tunayofanya amekubaliwa kwa Allah. Huyu mtume wa Allah anasema maneno haya. Anas bin Malik akamuuliza, ya Rasulullah, amanna bik wa bima ji'ta bih afatakhafu alaina? Ewe mtume wa Allah, tumekuamini na tumeamini yale uliyokuja nayo, unasema maneno haya, unatuhofia chochote sisi? Mtume akasema naam, ndiyo. Fa innal quluba baina asabi'aini min asabi'illah, kwani nyoyo za waja zipo katika vidole viwili miongoni mwa vidole vya Allah tabaraka wa taala. Yuqallibuha kaifa yasha. Allah tabaraka wa taala nyoyo hizi anazigeuza anavyotaka. Nani anajua kesho atageuzwaje na Allah tabaraka wa taala? Si mimi wala si wewe. Wallah thumma wallah, tunatakiwa tuishi kwa hofu na raja, tuishi kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kutaraji mazuri yaliyoko kwa Allah tabaraka wa taala. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Ikhwata al-iman, anasema mwanachuoni Suleiman ibn Muhammad rahimahullah, anasema kullama qawiya imanu al-abdi wa yaqinuhu, kila inapokuwa imani ya mja na yaqini kwa Allah tabaraka wa taala, qawiya khawfuhu wa rajauhu, pia inakuwa hofu yake kwa Allah tabaraka wa taala na matarajio yake kwa yale yaliyoko kwa Allah tabaraka wa taala pia yanakuwa ni makubwa zaidi. Ndugu katika iman, innal hayata la rihlatun wal kullu fiha abirun, hakika haya maishi tunayoishi, haya maisha tunayoishi, la rihlatun, ni safari, wal kullu fiha abirun, na hii safari ya maisha sote tunaipitia, lakini cha kukaa na kufikiria na kujiuliza, kaifa taish wa ala ma taish, unaishi vipi katika huu mgongo wa ardhi na juu ya kitu gani unaishi? Ataisha ala dini alhanif, Unaishi katika dini iliyokuwa salama? Am taish ala alislami wa shirkiyat, au unaishi katika Uislamu na ushirikina? Ittaqullaha ibadallah, mche Allah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Haya maisha la qimata laha inda Allah, hayana thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni maisha ambayo Mtume wa Allah amesemea, lau kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udatin ma saqa minha kafirun shurbata ma'in. Hii dunia ambayo tunahangaikia, tunarogana, tunamwasi Allah, tunafanya kila aina ushirikina, Mtume wa Allah amesemea hivi, ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah janaha ba'udha, usawa wa bawa la mbu, ma saqa minha kafirun shurbata ma'in, basi kafiri ambaye hataki kumwabudu Allah, kafiri ambaye la yu'minu biwahdaniyatillah, haamini upweke wa Allah tabaraka wa taala, asingekunywa hata tone la maji, kwa sababu hii dunia ni yake ya Allah tabaraka wa taala. Najua haya yote Allah la yarda liibadihi alkufru, Allah haridhi ukafiri kwa waja wake. Anachokitaka Allah tabaraka wa taala ni watu wawe Waislamu, waondoke katika huu mgongo wa ardhi hali ya kuwa wamesalimika kwa Allah tabaraka wa taala. Kwani mwanzo wa khutba, khatibu alipofungua khutba yake alisema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, mcheni Allah ukweli wa kumcha na wala msife hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ittaqullaha ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Inna dunya hulwatun khadiratun, hakika ya hii dunia ni tamu na inapendeza katika hali ya rangi ya kijani kibichi. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, na Allah amekufanyeni nyinyi kuwa ni watawala katika hii dunia. Fayandhura kaifa ta'malun, ili awaangalie ni kitu gani mtafanya katika hii dunia. Mtafanya kheri au mtafanya shari? Mtasimamisha tauhid ama mtaongozana na kushindikizana katika ushirikina? Mcheni Allah, mcheni Allah ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Hakuna anayeweza yaliyoko kwa Allah tabaraka wa taala. Yaliyoko mbele ya Allah ni mazito, yaliyoko mbele ya Allah hayavumiliki. Kuna moto ikhwatal iman, kuna moto ikhwatal iman, la naqdiru alaiha, hatuwezi moto wa Allah tabaraka wa taala. Ittaqullaha ibadallah, aslihu anfusakum, zitengezeni na mzifanye vyema nafsi zenu ili tuende salama kwa Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma aslih qulub al-muslimin. Allahumma aslih qulub al-muslimin. Allahumma aslih qulub al-muslimin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
اعتدلوا، سووا صفوفكم فإنها من تمام الصلاة. هذا بين المناكب والأقدام، سدوا الخلل، لا تدعوا الفرجات للشيطان. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. محمد رسول الله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطئه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر. سبحان. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'd. Tufanye subira kidogo. Kuna tangazo hapa kutoka kwa mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation. Kwa tutulie tuweze kulisikiliza ni tangazo gani inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, ndugu zangu katika imani, leo imebidi nisimame hapa nilitangaze jambo ambalo labda baadhi yetu tulifahamu kwamba kuna janga kubwa sana limetokea mkoani Lindi. Ndugu zetu 15,000 hawana sehemu ya kukaa, hawana chakula, hawana mavazi. Hivi ninavyokuelezeni, kuna timu ya Islamic Foundation ya maafa iko kule, imeanza kupeleka baadhi ya vifaa. Tulitangaza uchangishaji wa chakula, maji, mavazi, mwenye anacho shilingi 200, 100, ili tuweze kuokoa maisha ya ndugu zetu kule Lindi, na hasatan imetokea sehemu ya Kilwa. Mpaka jana usiku, taarifa tulizopata, kuna baadhi ya maeneo gari zetu zimeshindwa kuingia kwa sababu ya mafuriko na watu wako upande wa pili. Na hawa ni ndugu zetu katika imani, na nyinyi mnafahamu maeneo ya Kilwa na Lindi asilimia karibu 90 ni ndugu zetu katika imani. Pamoja kwamba ni ndugu zetu katika imani, ni watu wa mwanzo kusaidiwa zaidi, lakini mimi nasema katika msaada wa maafa kama haya sisi hatutegemei kusema huyu ni dini gani tunamsaidia, kwa sababu yule ni binadamu. Na hiyo ni dawa moja hapo ambayo sisi tunatakiwa tufanye, kwa sababu taasisi za dini zingine pia zinakwenda zinafanya kwa nembo zao na bila kuchagua dini gani anamsaidia, na mbana inapelekea Waislamu wengi kuhama katika Uislamu, kwa sababu wanawaona ndugu zao Waislamu wengine hawajakwenda maeneo yale kuwasaidia. Kwa hiyo Islamic Foundation inafanya hivi kwa mambo mawili au matatu, kwamba kwanza kuwaonea huruma ndugu zetu, kufanya wajibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Jambo la pili, kuwaonesha kwamba sisi ndugu zenu tupo na nyie, ile kuzuia ile hali ambayo inatokea baadaye baada ya maafa. Tumeanza kutangaza mchango hii toka Jumapili nadhani usiku katika television na gazeti juzi tumeandika. Mpaka hivi sasa tumeshakusanya zaidi ya shilingi milioni 25. Na target yetu ni kufika zaidi ya milioni 100 au 100. Kwa hiyo nimetumia fursa hii kukwambieni katika msikiti huu, kwa sababu huu ndio msikiti mkubwa na ndio unaojulikana nchi nzima kwamba ni msikiti ambao tegemezi. Kwa hiyo mwenye nacho chochote, mwenye nguo baadaye watuletee hapa, maimamu hapo watapokea, mwenye maji, mwenye chochote alikuwa nacho alete hapa, na mwenye pesa kuna akaunti ya KCB na kwenye simu tumetangaza, na mtu ambaye hana uwezo wa kufanya vyote hivyo anaweza kuleta hapa sasa hivi. Tunawaombeni sadaka zenu zije hapa tuwafikishie ndugu zetu wa Lindi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa.
Na Waislamu, nafikiri kwa tangazo hili na kama limetugusa vizuri, basi tuanze mchango hapa hapa sasa hivi wa fedha, tukusanye ili tuweze kuwasaidia na kuonyesha umoja kwa ndugu zetu ambao kwa namna moja au nyingine wana shida kubwa na wanahitaji nusra ya Allah kisha wanadamu wenzao. Kwa hiyo shida alaikum ndugu zangu, tulete hapa fedha kwa kadri ya uwezo wetu insha Allah, ili tuweze kuokoa maisha ya ndugu zetu hawa, kwani wana hali ngumu sana, wana hali ngumu sana, na ni hali ambayo huwezi kujua wewe inaweza ikakupata wakati gani au ndugu yako anaweza akapatwa wakati gani. Ni masala ambayo ni mtihani na ni sehemu ya mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa nguvu zetu zote, kama alivyotangaza mwenyekiti kwamba hii ni sehemu ya kwanza, tuanzie hapa, lakini hata kwa baadaye una chochote, una akiba yako huko, basi nenda kwenye hazina yako, kaitikise tikise hazina yako, kaiangalie hazina yako, basi kachote sehemu ya hicho kilichoko huko kwa ajili ya kumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kuokoa viumbe wa Allah Subhanahu.
Tunaweza tukapata salama na inaweza ikawa ni sababu ya mambo yetu kukaa sawa, kwani tuna mitihani mingi sana ya hapa na pale, sisi wenyewe binafsi, ya maradhi, ya hili na lile. Sasa kupitia michango kama hii na sadaka kama hizi za kunusuru viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao tayari hawana chochote na hawana wanachokitarajia zaidi ya nusra ya viumbe wenzao, basi tujitahidi na tumuoneshe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtihani huu basi na sisi tunajitahidi kumkabidhi kwake.
Subiri kidogo. Subiri na kamera.